Kwa majina naitwa Peter Christopher Ngwele, nimetokea Dar es Salaam. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni kiongozi wa taasisi ya CHAMATA Tanzania, ni naibu katibu mkuu. Tumekuja Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mazishi ya Rais wa awamu ya pili Dr. Ali Hassan Mwinyi. Kipekee kabisa ni rais ambaye amekuwa ni wa mfano na amefanya mambo mengi katika nchi yetu ya Tanzania kwa wakati wake. Amefahamika kama Mzee Ruksa kwa sababu ni kiongozi ambaye alifungua nchi yetu ya Tanzania hasa kibiashara, lakini pia kuruhusu mambo mengi ambayo alifanya mapinduzi katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho kwa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, kumtakia kila laheri anapopumzika. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na sisi ametuachia funzo kwamba maisha ni hadithi na tunatakiwa tuishi katika namna ambayo hadithi iwe nzuri, kwamba tuishi kwa matendo mazuri, lakini pia kufanya mambo ambayo yanakuwa na tija kwa nchi yetu. Nadhani vijana wa CCM tuna mengi ya kumkumbuka kama kiongozi ambaye alikuwa mwajibikaji. Kuna nyakati ambazo alijiuzuru nyadhifa zake kama sehemu ya kuwajibika. Kama vijana tunajifunza kuwa wajibikaji, lakini pia tunajifunza kuwa watu waunganishi wenye umoja na kuunganisha nchi. Utaona mzee wetu alikuwa ni mtu mkarimu, mwenye upendo, lakini pia alilea vijana wengi na kuwawezesha kuweza kusimama kwenye siasa na uongozi. Kwa hiyo kama vijana tuna kila sababu ya kujifunza uadilifu, mapenzi ya dhati kwa nchi yetu na uzalendo katika taifa letu. Yeah.